Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ni Jumapili nzuri kabisa, Jumapili bora kabisa hapa Zawiani Firdaus Dua Center, ambapo kama ilivyo ada na utaratibu, kila inapofika siku za Jumapili, dua kubwa kabisa ambayo inafanyika hapa na kumbi zote mbili huwa zinajaa. Inachosisitizwa tu, unapokuja katika dua hii ya Jumapili, njoo na kikombe chako kwa ajili ya kupewa chai dawa bure, dua bure na chai dawa bure. Angalia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri jinsi vile ambavyo anawapenda watu. Lakini sanjari na hilo, tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Niseme tu kwa hakika, hiyo sio hali yako, umekwamishwa na wachawi, lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Alhabib Mungia, nitakujuza kila hatua jinsi ambavyo tunaendelea hapa ndani ya Firdaus Dua Center. Nyuma ya kamera yuko Director Vasha Kono la Jini Subiani. Hembo, tupate ushuhuda wa watu ambao wamefanikiwa kupitia maji haya ya Fatu Jasadi sanjari na dua kubwa zinazoongozwa na mashehe kadha wa kadha chini ya uongozi wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Twende ndani tukaangalie kile ambacho kinaendelea. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu.
Kwa jina naitwa Hawa Salum. Baada ya kutumia filihasadi ya Sheikh Sharifu, namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na mwili wangu nilivyokuja tofauti na nilivyo sasa.
Naam. Ndio. Sawa.
Kimwili japokuwa sijakuwa sawa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu baadhi ya vitu vimefunguka.
Imefunguka. Naam.
Lakini yote isitoshe, namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na milasi yangu nilipata haki ya mtoto wangu.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hiyo ni shuhuda ya kwanza inshallah. Twende kwa mtu mwingine. Simama utuambie. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Kwa jina narutia Rukia Saidi, natokea Vikindu. Mimi nilivyotumia ya maji, plodi zangu nilikopo hadi siku 10.
Ndio. Allah.
Ehe. Baada ya kutumia ya maji, alafu nilikopo dua la kuchinja, Sheikh Sharifu alinishika kichwa mara mbili.
Ndio. Sawa. Ndio.
Zile bridge zikakata hapo hapo. Mpaka sasa hivi natumia siku 3.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Jamani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Jamani, mtu mzima mwenzenu mmemuelewa? Mmemuelewa vizuri? Ametumia neno bridge. Hii ni kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni ada. Yale masiku mwanamama anaenda kupokea mshahara wake, alikuwa anapokea nafikiri siku 10, lakini hivi sasa zimekuwa ni siku 3, kwa maana amepumzika, hali inaenda vizuri. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mwingine simama, tupe shuhuda yako. Tufanye haraka inshallah.
Lengine kuzungusha chupa, majirani zangu wawili ambao wananichukia mpaka sasa hivi wanaumwa, wameanguka na mapikipiki.
Ndio. Sawa. Haya, swala la kuzungusha chupa, wewe unaona kwamba tunafanya kabili gebayoyo, kumbe ni jambo zito ambalo tunakwenda kuwazungusha maadui zetu, na tayari angalia sasa majirani zake namna walivyobadilika na hali zao kwa namna zilivyo, wameanguka huko. Subhanallah, amepata kuamka.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na Sheikh Firdausi na Sheikh Hussein.
Mashaallah, mashaallah.
Medi nyumbani kwangu kila siku nikiwa mimi niko kwenye biashara, mjukuu wangu ananipigia simu, bibi, nimeoa nyoka, nimeua nyoka.
Naam,
Kila siku anaua nyoka, nyoka wenyewe weusi, karibu mwezi mzima.
ndio.
Nilivyoanza kwenye dua kuchukua yale maji kuchanganya na mafuta kumwagia, nyoka wamekata, sasa hivi hamna.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mama alikuwa anaona nyoka mjukuu wake, lakini tangu ameanza kuja toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Rukia.
Naam.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Naam.
Nashukuru Mungu toka niingie Firdaus Dua Center kwa afya yangu niliyokaja nayo kabla sijaonana na shehe.
Ndio.
Nahisi kwa na maumivu makali ndani ya tumbo langu.
Allah.
Hata nguo ya ndani kuvaa ilikuwa mtihani.
Subhanallah.
Umeona? Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie mashehe
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Wallahi matatizo haya yanaelezwa, sikiliza kwa makini.
Unasikia shehe?
Naam, tuendelee.
Bado na shuhuda mbili.
Pale nyumbani watu wengi wanajua kwa nashiriki kwa dua kwa Sheikh Sharifu. Basi kuna siku moja alikuja jirani yangu akaja kuniambia, bwana mimi napata shida ndani mwangu. Kuna shida gani? Akaniambia panya wananipa shida ndani ya nyumba. Pale nyumbani nina kuku nafuga. Basi kwenye wale kuku kila anapototoa basi panya wanakuja wanawashambulia, wanawatoa madonda, wengine wanakufa. Nikampa maji afatu, nikamwambia nenda kaombe ya mwage mwage. Akaenda kaomba akamwaga mwaga, panya hawajaja tena.
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya, wiki ya juzi na jirani yangu anafanya biashara ya samaki, anakwenda kuchukua dagaa kamba mnyamisati, anawaleta feri kuuza. Ana mwezi karudi na misati, anaumwa na macho. Nikiuliza watoto anasema mama, macho yananisumbua, akitoka nje machozi yanamwagika, jua hawezi kuliangalia. Basi nikamwambia basi nitamletea maji na mafuta ya Sheikh Sharifu ajaribu kuweka, saa nyingine Mungu anaweza kumjalia. Kweli nimempelekea maji robo chupa na mafuta robo. Toka juzi anatoka nje, jua analiangalia na shughuli zake anafanya, anaendelea vizuri. Ila ananiambia bado kama kuna kivuli kivuli kwenye macho yangu. Nikamwambia endelea kutumia
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa dada yangu hapo. Inshallah toa salamu, tuambie ni kitu gani ambacho kimetokea baada ya kufanya taratibu za hapa kituoni.
Asalamu alaykum.
Wa salamu wa barakatuh.
Mimi nilikuwa na shida ya kifua, kilikuwa kinaniuma sana.
Sawa.
Wakati nakuja hapa ninapokunywa maji kila siku, sasa hivi sijambo, nilikuwa siwezi hata kubeba ndoo. Kilikuwa kimejaa, nikiinama hivi kama kitu kinataka kudondoka. Sasa hivi sijambo.
Mashaallah. Sema la ilaha illallah.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, na huo ndio ushuhuda ambao umeupata kutoka ndani, watu wenyewe wakitamka kwa kinywa chake, kila mmoja kwa namna yake, huyu hivi, huyu hivi, huyu ana matatizo ya macho, lakini maji haya Fathu Jasadi jinsi gani ambavyo yeye amemsaidia. Wewe ambaye labda unatamani kuja kuungana kwenye dua hii kubwa kabisa hapa Firdaus Dua Center, unangoja nini? Panda gari mpaka ufike Mbagala. Kama unatokea eneo la mjini, unatokea maeneo tofauti tofauti, Bagamoyo na maeneo kadha wa kadha. Ukifika Mbagala, panda gari zinazokwenda Kisemvule. Unapopanda gari ya kwenda Kisemvule, mara tu baada ya kufika Kongowe, mwambie konda nishushe kwa Mkorea ama Zawiani kwa DR.SHEIKH Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nimekwambia mwanzo, mimi naitwa Alhabib Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Nikutakie tu uangalizi ule mwema, lakini endelea kuangalia mambo kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.